Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Kila mmoja focus kwenye kufanya vitu kama hivyo. Kila shabiki wa Simba focus kwenda kutafuta jezi ya klabu bingwa avae, twende uwanjani tukaishangilie timu yetu. Kama tulipata tuzo ya mashabiki kwa sababu ya African Football League, basi tuende tukapate tuzo ya mashabiki ya klabu bingwa. Mimi naamini itakuwepo msimu huu.
Goli tano zile bado zinawauma. Maana miongoni mwa kauli ambazo alizungumza Ally Kamwe akasema na bado tutaenda kuprint mpaka jezi tutaziandika 5-1, alafu wana ile kauli yao wanasema kabu nini sijui Tabulele.
Tano. Tabulele. Wanasemaga tabulele ra. Wanatuumiza ila hatuna namna.
Wanasema
Tabulele ra. Ile raha, yani raha wanasikia raha. Umeona, lakini wanatuumiza ila hamna namna. Leo natoka zangu hivi nakutana na bango barabarani tano. Kasema hii too much. Sasa washafanya sifa. Unajua wao walivyotufunga sisi walifurahi sana. Walifurahi sana. Unajua Yanga ilikuwa ndoto yao kubwa ni kuifunga Simba magoli mengi. Sasa wamekamilisha ndoto yao. Sasa hapo sijui watafanyaje na tutaishi kwa tabu, tutaishi kwa tabu. Ukipita ukiliona lile bango, tutaishi kwa tabu. Lakini wamekosea. Kwa nini wanatumia nembo yetu barabarani? Kwa nini wanatumia nembo yetu barabarani?
Nembo gani?
Ya Simba. Huko kwenye ile bango hujaona logo ya Simba pale? Ni makosa, ni makosa makubwa. Huwezi kuweka logo ya Simba kwenye bango la Yanga bwana. Makosa. Hii ni bwana, hii inabidi.
Si utani wa jadi lakini
Hamna utani, logo yetu wanaitumia vibaya. Wakisema tufunga tano ndo watumie logo yetu kwenye mabango huko barabarani. Makosa makubwa sana. Makosa. Hii bwana anatakiwa waombe radhi. Waombe radhi tena haraka sana.
uongozi uliangalie.
Wanatuanika. Uongozi uangalie kwa jicho la mbali sana. Yaani usichukulie ize ize bango ile brand Simba ni brand kubwa. Simba mpaka Ulaya. Wao ndio sasa hivi wanajitafuta tafuta, ndio maana wanajitangaza sana. Unajua promotion kwa Yanga sasa hivi imekuwa kubwa mno. Wanajitafuta. Wamejitafuta sasa hivi kidogo wanaona wanajipata pata, wanazidi kuonyesha promotion.
Bwana, wakati Simba wanaelekea dhidi ya ASEC Mimosas, mashabiki wa Yanga wanasema akifikisha walau hata pointi 7 tuwaite mbwa wako pale. Simba akifikisha hata pointi 7 mashabiki wa Yanga tuwaite mbwa wako pale. Hii ni miongoni mwa kauli ambazo alizungumza mzee wa Uto, akawaambia Simba akifikisha hata pointi 7 wao muite mbwa.
Tukiwaita mbwa tutakuwa tumewatukuza. Wale tuwaite panya, panya wa Mtwara. Tuwaite panya. Tukiwaita mbwa tutakuwa tumewatukuza, maana yake mbwa anafugwa anakula chakula kizuri. Wao tutawaita panya, maana tutafikisha alama 10 msimu huu.
Wao hata 7 wamesema mnaweza kufikisha kwa Simba hii ambayo imepigwa 5.
Mimi ndo nakwambia Simba wao si walituotea.
Simba hii yenye mkanganyiko.
Kuna watu si ndo wanasema waliwapa hela, lakini japo siamini sana. Ila tu waliotea ule mchezo uliocheza. Ila nawaambia huku ligi kuu tutasumbuana. Nje huku ligi kubwa hiyo, klabu bingwa watatusamehe tu. Sisi ni watu wa mambele. Safari hii watatukuta finali.
Yanga anatoka, Simba anabaki katika ardhi ya Tanzania. Vipi mtani, unamuona akiendelea na safari katika michuano hii ya CAF Champions League?
Yanga akitoka
Si wanaenda wote kwenye makundi? Si wako kwenye makundi?
wako kwenye makundi.
Yanga anatoka anaenda anzia ugenini, Simba yuko nyumbani.
Hata
Unamuona akitoboa Yanga kwenye kundi lake?
Kutoboa sidhani kwa sababu anaenda kucheza na timu ngumu. Kutoboa sidhani, yule atoboi, yani shoti atoboi. Unajua huku sio walipopozoea. Wao washacheza huku shirikisho wakafikiri ni huku kwa wakubwa bwana. Anatokea kuwa huku ambayo huko huku kila mtu kajipanga. Watu wamestiki huku kutafuta nafasi zao muda mrefu. Leo kila mtu ana focus kwenda kwenye finali, wewe uje tu kimchezo mchezo eti upite. Nani atakuangalia? Huku anakutana na timu zote kubwa, kuanza Simba, National Ahli, sijui nani Wasek, nani Wydad, sijui huku zote kubwa.
Huku nako Simba ni mkubwa.
Oh, Simba ni mkubwa.
Yanga na
Yanga ndo anajitafuta kuwa mkubwa. Yanga hajulikani na mtu.
si umezungumza, lakini timu zote kubwa.
Sasa ndo kafika sasa hivi. Yaani kuna hata sisi tulipo sasa hivi. Umeona kuna sehemu ukifika unasema sasa nimekuwa. Umeona? Sasa kuna baba zetu ambao tayari walikuwa wakubwa. Umeona? Kwa hiyo wao wameshatukuta sisi tayari tushakuwa wakubwa. Kwa hiyo waje huku tena, wanatakiwa waje kwa heshima, wakae chini, watuombe namna tunavyocheza kule, watuombe formula tunazozitumia tukienda klabu bingwa, watuombe kila kitu, tuwape mifumo. Tena tutawapa mifumo nusu, hatuwezi kuwapa mifumo yote. Sisi hatuna roho mbaya. Yanga waje tuwape mifumo.
Wakati Ally Kamwe amezungumza kama mnataka kuelekezwa mipango anafanyaje, muwafuate mkajifunze kutoka kwao. Ila nyinyi leo saa hizi mnazungumza kwamba nyinyi Yanga ndo waje kujifunza kwenu nyinyi.
Yule kaongea kwa sababu ya nani ya furaha ambayo ametufunga sisi goli 5. Lakini nimwambie tu goli 5 hizo wametufunga tumekubali. Ila asijitokeze huku, tutamfanya kitu ambacho atasimulia.
Nikuulize swali dogo tu. Mara pap robo finali Yanga na Simba mnakutana, hii itakuwaje?
Hapo ndo atakapoaga mashindano mapema, kama huko atakuwa amejitahidi. Hapo ndo atakapoaga mashindano mapema, sababu sisi tunaenda kumuonyesha ukubwa wetu upo wapi. Sio huku ligi kuu. Tunaenda kumuonyesha kule ukubwa wetu uko wapi. Yaani hapo asijichanganye kabisa, yani asali na kuomba sisi kukutana na sisi.
Kwa hiyo hata kama akiona ile mshindo wa kwanza kwenye kundi hili anakutana na mshindo wa pili akimbie mapema.
Akimbie mapema tena, aombe udhuru, aseme jamani, msinipange na huyu mtu. Nimemfunga 5 kule, huku atakuja kunifunga 10 huyu. Maana sisi tuna hasira sasa hivi. Kwa hii matambo ambayo anafanya sisi tunaenda kuonyesha kitu ambacho dunia nzima itajua. Sababu hii kutufunga sisi 5 inajua Afrika tu. Umeona, sisi tunaenda dunia nzima iende ikajue kwamba sisi tumemfunga goli 8, 10 na kuendelea.
Rai ya mwisho kwa mashabiki wa Simba, mnawaambia kitu gani hasa tunapoelekea katika michuano ya CAF Champions League?
Mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba niwaambie, kama tena narudia, tuwe na moyo wa kuisupport timu yetu. Tuwe na moyo wa kuweza kusema kwamba Simba inaelekea wapi. Tuwe na moyo sote wa kuichangamsha klabu yetu na tuende tukawape hamasa wachezaji wetu, tuwape pole waliotokea kila kitu. Yani in short tuzungumze vitu vya msingi, hata wachezaji wetu wa kusikia wawe na moyo wa kuweza kutusapoti na sisi. Kwa wacheze vizuri ili si mashabiki tuwe na furaha. Unajua wachezaji wakicheza vibaya mashabiki tunakosa furaha, wachezaji wakicheza vizuri mashabiki tunakuwa na furaha. Pia tunapata ile nafasi kusema namposti huyu, namposti mchezaji huyu akafanya vizuri. Kama sasa hivi tunamposti Kibu jamani. Kweli Kibu utakapopita ni jina la Kibu Dennis tunajua, kwa sababu hata kwenye nani ametuonyesha kwamba ana uwezo wa kufunga hata goli moja. Ameonyesha Kibu. Kwa hiyo wachezaji wengine ni waombe tu, yaani tena nawaomba kabisa wachezaji wajitahidi, tusije tukadondoka tena, sababu hapa tunaelekea kunyanyuka, tuendelee kunyanyuka, tuende juu zaidi. Simba ni klabu ambayo inatakiwa namba 1 Afrika. Simba sio ya kwenda kufungwa labda kutoka mapema. Safari hii tunaitaka fainali. Tumekosa fainali nusu, tena kwenye nusu yenyewe tutoke kisheria.
Yaani nusu ya michuano ya klabu bingwa.
Tena nusu yenyewe kama kutoka tutoke kisheria.
Kwa kesi ya Victorien Adebayor, Simba wakimpata yule Victorien tunamjua
Bwana, za ndani nilizokuwa nao nasikia Adebayor tayari. Mnyamani.
Adebayor mimi nimesikia za ndani na mimi, lakini sina uhakika.
sababu Simba wana ule wa
Mbona kama
Sina uhakika.
winga wa kulia ambaye typical anatumia
mnarudishiwa kule kule?
Adebayor kwanza, Adebayor hatufai bana, Adebayor hatufai.
mguu wa kushoto, kwa sababu winga wa kulia
Tuulizane mimi na wewe.
winga wa kulia nani aweze kucurve na kufunga magoli.
Walikuwepo mastaa wengi hapa. Alikuwepo mwamba mmoja Augustine Okra, alisajiliwa akaondoka.
Sasa ukitazama Kibu amekuwa anatumika upande ule, lakini sidhani kama end product ya Kibu ni sawa na Victorien Adebayor.
Alikuwepo Akpan, Victor Akpan akasajiliwa akaondoka.
Adebayor anaweza kuwachukua watu 4, 5 akafanya mambo yatokee, lakini Victorien tangu ameondoka Niger US Gendarmerie amekwenda RS Berkane, amestruggle akupata nafasi katika kikosi cha kwanza.
Walikuwepo Nelson Okwa akasajiliwa akaondoka. Wako wengi wachezaji wa Simba ambao walisajiliwa wakaondoka. Na hata hapa tunapozungumza, miongoni mwa wachezaji ambao wa Simba waliosajiliwa ndani ya kikosi ni kama wachezaji wawili ndio wameingia kwenye mfumo, wengine
Sijui ameondoka pale amekwenda Amazulu, nadhani yuko Amazulu tangu mwezi wa 8 na
Yeah.
wote bado hawajaingia kwenye mfumo.
hajacheza mechi yoyote. Katika gunia.
Hii Simba hii, kila dirisha dogo, kila dirisha kubwa linapokaribia wanasajili, lakini wachezaji hawaingii kwenye
Bwana
Hawaingii kwenye mfumo.
mfumo. Inakuwaje? Shida iko wapi?
Shida ipo kwa watu wanaenda kutafuta wachezaji. Unajua ukienda kutafuta mchezaji uwe na jicho la kumwangalia mchezaji. Unaweza kawa unaenda kutafuta wachezaji afu kaa sio professional yako. Umeona? Kwa hiyo kama mtu